Kwanza kwa majina naitwa JOHN JOSEPH, ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kagera, na pengine kwa faida ya wasikilizaji ni vyema watu wakafahamu eneo ambapo ofisi yetu ipo. Ofisi yetu iko Bukoba mjini, ofisi ya mkoa, na pia tuna ofisi kila wilaya katika mkoa mzima wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo kila wilaya iliyo katika mkoa wetu wa Kagera tuna ofisi na tuna wawakilishi wetu. Na mkoani ofisi yetu iko karibu, iko kwenye mtaa wa Pwani, barabara inayoelekea inaitwa barabara inayoelekea ofisi ya mkuu wa mkoa, mkabala na jengo la CCM, maeneo ambako mara nyingi huwa tunafanya sherehe za Sabasaba. Lakini pia watu wakitaka kutufikia kiurahisi, anwani yetu ni sanduku la barua 111 38 Bukoba, au tuna simu yetu ya bure namba 113. Simu hii pia inaweza kuwafanya wananchi wakaweza kutupata kiurahisi. Lakini sanjari na simu hizo, lakini pia tuna application ambayo ni TAKUKURU app ambayo ni ya bure pia. Kwa wale walio na simu janja siku hizi watu wanaita, unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye duka la Google au Google Store, unatafuta PCCB app au TAKUKURU application, alafu una download. Ikishakuwa kwako, unaweza kutuma message bure, unaweza kupiga picha bure, picha mnato, unaweza kurekodi video bure, alafu pia ukatutumia. Ya pengine kwa faida ya Watanzania na Wanakagera kwa ujumla, kwamba ni vyema wakafahamu taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa, moja kati ya majukumu yetu ni kutoa elimu kwa umma. Kwa tuna wajibu wa kuwajulisha umma juu hasa kuelimisha kuhusu nini maana ya rushwa, madhara ya rushwa, sababu za uwepo wa vitendo vya rushwa. Lakini pia pengine ni vyema wakafahamu kwamba wajibu wa kupambana na rushwa ni wajibu wa kila Mtanzania, sio wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa peke yake. Kwa hiyo kila Mtanzania yeyote ni wajibu wake wa kisheria kuhakikisha kwamba anachukua hatua pale ambapo anapoona vitendo dhidi ya rushwa vinataka kutokea. Na ukienda kwenye sheria ya kuzuia kupambana na rushwa, kama sikosei, kifungu cha 39 cha sheria hii namba 11 mwaka 2007 inaweka kuwa wajibu wa kila mmoja anapoona kuna dalili au kuna dalili za kutendeka kwa kosa la rushwa au kosa lingine, ana wajibu wa kutoa taarifa kwenye mamlaka husika, na mamlaka hiyo inaweza kuwa taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa au ofisi nyingine yoyote, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, ofisi ya mkuu wa mkoa au sehemu nyingine yoyote anapoona kwamba anaweza akatoa taarifa na haki yake ikatekelezwa. Cha 383 kimeweka pia wazi kwamba kinaweka kwa wajibu wa kila Mtanzania kuhakikisha kwamba anachukua hatua wakati wote pale anapoona kuna tatizo au kosa lolote linataka kutokea. Na kwenye sheria, kwa mujibu wa sheria ya kuzuia kupambana na rushwa, ukienda kwenye kifungu cha 51 na 52 kimeweka pia protection, ulinzi kwa watoa taarifa, ulinzi kwa victim wanaoathirika na watu wengine. Kwa hiyo ni watoe hofu kwamba wajue wanatakiwa kutoa taarifa na wachukue hatua za kutoa taarifa, kwa sababu pia sheria ya kuzuia kupambana na rushwa chini ya kifungu cha 51 na 52 cha sheria hiyo inawalinda watoa taarifa wote. Mtu yote akitoa taarifa, kama kuna mtu yeyote anaona kuna mwenendo au kuna mazingira ya yeye kutaka kusumbuliwa, atoe taarifa tu kwetu. Kama alitoa taarifa, sisi kuna taratibu ambazo tutazifanya dhidi yake, kwa sababu ni wajibu wa taifa, ni wajibu wa mamlaka za umma kumlinda huyo mwananchi.